Sijazoea sana kuja kwenye shughuli hizi, na maana nilikuwa nakataa kupanda jukwaani hapa, lakini nashukuru kwa kunialika nami niwe mmoja wa washiriki katika mimi naita mwezi wa wanawake, maanake sherehe mwaka huu zimezidi kidogo. Miaka yote huko nyuma ilikuwa tuna siku ya wanawake tarehe 8 Machi ndio tulikuwa tunaijua, lakini mwaka huu inaonekana ni mwezi wa wanawake, maanake sherehe zimeanza kama kwetu hapa tarehe 3 walikuwa Mchinga, tarehe 8 Ruangwa, leo hapa na kuna kadi nayo pale naambiwa tarehe 25 sio 26 kuna nini? Women Gala. Kwa hiyo mwezi mzima amemaliza huo. Kwa hiyo na mimi nashukuru kuwa mmoja wa waalikwa kwenye mwezi huu wa kina mama, mwezi wa wanawake duniani. Kama sitokwenda itakuwa sijawatendea haki hawa watu ambao na mimi ni sehemu ya kiongozi wao. Kwa hiyo nimekuja kwa umuhimu mkubwa wa wajasiriamali walioko hapa. Wajasiriamali oye! Kuja kuwaunga mkono na mimi kushirikiana nao kama kushauriana na nini kwenye hii shughuli yao ya siku ya kina mama. Kwa kina wajasiriamali waliopata mashine ya kufyatulia kokoto, kwanza nawapongezeni sana kwa kuamua kujituma badala ya kuwa mnalala tu nyumbani kusubiri posho ya meza, lakini mnajituma, mnajitafutia, mmejiajiri. Na ndio maana mheshimiwa hapa ameona kuna haja ya kuongezea nguvu. Na kwa kweli mimi sikujua hicho kikundi chenu zamani. Nimesapoti vikundi vingi hapa kwa soko. Maana kuna uzalishaji afu kuna kitu kwenye biashara tunaita soko. Kile unachozalisha ukifika soko yani ukiuze. Sasa mimi mwenyewe nimekuwa nikinunua kwa sababu na malori yangu yanafanya kazi ya kusambaza kokoto, kwa sababu mtu ananiambia tu bwana nataka kokoto tipu 5, tipu 10, napata wapi mimi ndio najua, si ndio eh? Kwa vile vikundi ambavyo tayari tunavijua huwa tunavisapoti kwenda kuchukua zile kokoto zao kwa ajili ya kwenda kuziuza sokoni. Sasa kwa sababu tumefahamiana, nitachukua mawasiliano yenu ili tujue tusaidiane kwenye soko. Na kama tungekuwa nimejua mwaka jana, mimi mwenyewe tu mwaka jana nilinunua kokoto za milioni 27. Kuna sehemu nilikuwa najenga huko. Ninunua kokoto tipu 180 zimeingia hapo za milioni 20. Kwa tulisupport vikundi vingi hasa vya kule kata ya Rasibula. Vingi sana tulikuwa tunachukua kokoto kwa ajili ya kwenye ujenzi. Lakini iko miradi mingine ambayo watu wengine wanajenga wanatupa hizo kazi. Kwa hiyo ninachoahidi ni kwamba nitahakikisha katika sehemu ya kazi ninazozipata na nyinyi nilete baadhi ya kazi kwenu. Lakini pia nimeambiwa mashine mliopewa inatumia mafuta.
Sana sana sana.
Sasa kwa kuanzia mimi nitakupeni diesel lita 20 ya kuanzia shughuli zenu.
Ake makofi kwake kina mama.
Kwa ajili ya kuanzia shughuli zenu. Lakini wakati hapa wazungumzaji wanapita, kuna mwenyekiti wetu hapa alisema kuhusu habari ya bei ya mafuta na ngano, na alielekeza kwa mheshimiwa mbunge. Lakini mheshimiwa mbunge akawa ananong'oneza kwamba hii ya kwako mwenyekiti. Ni kweli kuna changamoto ya upandaji wa bei, ziko sababu mbalimbali, lakini tumekuwa tunakishughulikia. Changamoto hizo ni kubwa na tunazifahamu, na si mafuta na ngano peke yake, hata sukari imepanda bei. Na mwaka huu tunayekwenda nao kuanzia Disemba tuna mgogoro wa bei ya vitenge. Sio kama mnanunua vitenge kwa madukani. Tuna shida ya vitenge. Inawezekana huku bado havijafika. Lakini kuna mgogoro na kuna vitenge vingine makontena yamekwama bandarini. Tunashindwa kuwakomboa kwa sababu kuna shida kidogo kwenye taarifu ya kodi ya vitenge. Na tulikuwa tuna vikao wiki mzima, hata jana watu wamekaa mpaka usiku Dar es Salaam pale makao makuu tunazungumzia hii habari ya vitenge, lakini bahati nzuri tulipata watu kutoka serikalini na watu wa TRA tulikuwa tunazungumzia swala hili. Kwa hiyo yote yako kwenye mchakato. Serikali ya mama ilichoamua kabla ya bajeti hii inayokwenda kusomwa mwezi wa 6, lakini wizara zitaanza kusoma mwezi wa 4 kwa sababu wanaanza bunge tarehe 5 Aprili. Kuna vikao vinaendelea. Tulikuwa na vikao pale Hazina Dar es Salaam ambavyo sisi tumeshiriki kuhusiana na changamoto za mifumo ya kodi. Kwa sababu sisi hili katika kipindi hapa cha miaka 5 iliyopita taarifa za kodi zilibadilika badilika kidogo. Kuna kodi nyingi zilipanda panda kidogo. Sasa mama anataka kushughulikia kama alivyorekebisha maeneo mengine na ile anataka kurekebisha, lakini ametaka mapendekezo kutoka kwetu. Na sisi tumepeleka wataalamu wanafanya hiyo kazi, na tulikuwa na vikao vya karibu mwezi mzima pale Hazina Walikuwa wanaita makundi mbalimbali kwenda kuangalia namna gani ya kurekebisha kwenye eneo hilo ili vitu viweze kurudi katika bei zake za kawaida zilizozoeleka bila kumuuliza mwananchi. Kwa hiyo kazi inaendelea na naamini baada ya bajeti inayokuja mwezi wa 6, na bahati nzuri Mheshimiwa mbunge, mapendekezo yetu mkiyaona huko msiaache. Na tumealikwa tuna kikao cha kwenye kamati ya bajeti. Tumependekeza serikalini, alafu serikali itapeleka kwenye kamati ya bajeti. Tumeambiwa kishaenda kwenye kamati ya bajeti na sisi tumealikwa twende tukayatetee. Kwa nini tulitoa mapendekezo hayo na faida zake nini, hasara zake nini. Kwa hiyo tutakuja Dodoma kwenye kamati ya bajeti. Naomba kama wabunge wetu tunaofahamu kwenye majimbo mtupokee tukija huko. Sababu naweza kuwa kwenye kamati ya bajeti tukaenda ikawa hakuna mbunge unayemjua hata mmoja, au sio bwana? Tukakutana watu baki tu, lakini wenyeji wetu wapo. Nilikuja kwenye kikao cha bodi ya korosho mwaka 2016 Dodoma, nashukuru tupokea vizuri sana, alitupokea vizuri. Nilikuwa na marehemu kakangu Nalaga, tulikwenda kwenye mkutano, akasema bwana na wajumbe wangu wa Lindi, akatukaribisha tena siku ile kwamba bwana, baada ya mkutano mje kula jioni nyumbani. Lakini jana yake nayo tulikuwa naye katika function ambayo aliandaa wabunge wote wa Lindi. Nikamwambia bana, sisi tumepanga hata huu mkutano inawezekana tusimalize. Ikifika saa 8 umekwisha hujakwisha, tunaondoka tukaenda Dar es Salaam. Unajua wafanya biashara kwa katiba. Basi kabla hatujaondoka akatuletea bahasha. Sasa kwa sababu mmekataa kula nyumbani, mtakula njiani. Tukifungua zile bahasha 200,000 kila mmoja. Sio akitaka tule sisi tuvimbiwe.
Oi!
Sio alitaka tuvimbiwe 200,000 unakulaje? Chakula ya jioni.
Moyo.
Kwa hiyo tunashukuru, tutakuja tena Dodoma, sio utupe 200,000, tutakuja, ila inawezekana huko kwenye kamati ya bajeti tukakutana wageni watupu, tutataka support yako. Lakini pia litakapofika bungeni, maana baada ya kamati ya bajeti litakuja kwenye bunge la wabunge wote pale, bunge zima. Kwa na huko tunaomba support yenu, tuangalie namna gani ya kurekebisha hizi changamoto kwa sababu tumezisikia hapa kwa wananchi. Basi na nyie mtumie nafasi yenu. Sisi tutachukua ya kwetu kwenye mapendekezo mwanzo, lakini mwishoni anaishia kwenu kwenye bunge zima. Yote kwa yote nisema asanteni sana na mie kushiriki kwenye shughuli yenu hii. Niwatakieni kila laheri, lakini pia nimeona hapa mmehamasishana kugombea kwenye jumuiya zenu, lakini mwenyekiti aliyotoka amesema hata zile nafasi zinazogombewa na wanaume mnazochanganyika wanaume kwenye chama chenyewe, na ikiwezekana nafasi nyingine zote zitakazotokea kama za udiwani, za ubunge wa kina mama, mjitokeze kugombea. Mkizubaa miaka 9 hii huko mbele tusilaumiane. Sawa sawa? Mama ameonyesha anataka kubeba afikie nusu kwa nusu au zaidi ya nusu. Kama maazimio yalivyokuwa yanafanyika kila miaka yanafanyika tu utekelezaji, ilikuwa kwa sababu tunaenda kutuelekeze sisi wanaume ndio tumeshika madaraka ikawa tunawaminya. Si ndio bwana? Yeye amekuja amesema kwa sababu tulisaini hii mikataba lazima itekelezwe. Si ndio bwana? Sasa msipojipanga sawa sawa, maana itakuwa kwenye vyombo vya maamuzi kama hivi ya kuteua atateua, lakini kuna sehemu ya kugombea ukashinde, si ndio bwana? Kama mgombea atafanyaje? Huku gombea, wamgombea watu 6 wanaume watupu, ametokea mmoja ameshinda. Ndio atakutangaza wewe ambaye hata fomu kuchukua. Inawezekana kweli? Sisi kwenye mpira kule, mimi mtu wa mpira, kiongozi wa mpira, tunasema ili refa akupe penati hata kama ya kukubeba ufike kwenye boksi. Si ndio bwana? Haiwezi kuwa inachezwa katikati ya uwanja, apige filimbi, anasimamisha mpira pipi pipi, anatia kwa pana, anakimbia nao, sema penati. Mpira uishi, au sio? Yaani utaishi hapo hapo. Kwa hiyo mjitokeze mgombee miaka 9 hii mkizubaa, kwa sababu kuna nafasi kubwa mnataka kupewa, lakini lazima mzipambanie. Mkizubaa miaka 9 hii, si tukichukua 2030 ndio basi tena.
Unanipola dakika zangu.